Ya Maji na Usafi imewekeza takriban shilingi milioni 120 kujenga mabwawa ya maji katika kaunti ya Garissa. Hatua hii inajiri huku ripoti kutoka kwa idara ya hali ya anga zikionyesha kuwa kaunti za kaskazini mashariki mwa Kenya kama vile Garissa, Wajir na Marsabit zitapata mvua chini ya kiwango cha kawaida katika siku za usoni. Musa Sala na taarifa kamili.
Wakazi wa Ijara na Masalani katika kaunti ya Garissa watapata maji ya kutosha hivi karibuni licha ya ripoti kutoka kwa idara ya utabiri wa hali ya anga kuwa kaunti za kaskazini mashariki mwa Kenya kama vile Garissa, Wajir, Marsabit na Mandera zitapata mvua ya chini zaidi kuliko ya kawaida miezi kadhaa ijayo. Hayo ni kwa mujibu wa katibu mkuu wa Wizara ya Maji na Usafi Joseph Irungu, ambaye leo alifanya ziara ya kukagua miradi mbalimbali ya maji katika eneo bunge la Ijara. Irungu alieleza kuwa miradi hiyo ni suluhisho la muda mrefu utakaowasaidia wenyeji kujikinga na athari za ukame.
We continue with the journey. We know that this area is actually challenged on water, and we continue sourcing for resources so that we can be able to do those works. I think water here means everything. So when the PS for water comes, I think the residents have a lot of expectations, and we shall continue sourcing for resources so that we can be able to improve on the lives of the people of this part of the country.
Serikali imewekeza zaidi ya shilingi milioni 220 katika ujenzi wa bwawa la Jarish na kuboresha mradi wa maji wa Masalani.
We are at 70% complete. This is a 40 million Kenya shillings project, money that came from the national government. We have asked the contractor to hasten work so that we can be able to harvest the rains that are forthcoming. But in the morning we were at the Masalani Water Project, where we are also undertaking rehabilitation works of the project that we have already there, the existing one. We are going to spend about 8 million Kenya shillings to rehabilitate it so that it can be able to serve the residents of Masalani.
Serikali pia inapanga kuanzisha mradi wa kuvuna maji ya mto Tana na kuyasafirisha hadi mitaa ya Masalani na Ijara kwa matumizi ya nyumbani.
We have a proposed project that we are also contracting. We have released the initial 100 million for the phase one of that work. During the first supplementary, Mheshimiwa Sophia here, who is the vice chair of the Parliamentary Committee on Water, is going to assist me secure the funds so that we can now be able to reticulate water all the way from Tana River through Masalani and then up to Ijara here where we are.
Mbunge wa Ijara Sofia Abdinur akimpokea katibu huyo na maofisa wengine wa serikali akiwemo mkurugenzi wa mashtaka ya umma Nurdin Haji alisema kwamba mradi huu utasaidia kutatua ghasia zinazoibuka jamii ya wafugaji eneo hilo wanapovuka mipaka hadi kaunti jirani kutafuta lishe na maji kwa mifugo wao.
They used to go to other places, and when they move with their animal, always there have been conflict between the other community and themselves, because the other community are settled community, they have farms, the animals do not know the farming. They go and eat and destroy the farms. So we have had a lot of conflict with our neighbors, be it Tana River or Lamu. But this time round, their problem have been solved.
Irungu pia alikagua mradi wa maji taka unaoendelea katika kaunti hiyo unaogharimu zaidi ya milioni 679. Musa Salah, TV47, Nairobi.
Nam, shukran sana mwandishi wetu Musa Sala kwa